Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA imesema matukio ya uuzaji na usambazaji wa mbolea zisizo na viwango yamepungua kwa kiasi kikubwa kufuatia maboresho ya mfumo wa usajili wa uuzaji na usambazaji. Mkurugenzi mtendaji wa TFRA Joel Laurent amesema kupitia mfumo huo kila mkulima atasajiliwa moja kwa moja katika eneo analolima. Hatua hiyo inalenga kuongeza uwazi na ufuatiliaji katika matumizi ya mbolea nchini.
Kwa hiyo kuna matatizo yalikuwa yanatokea kipindi cha nyuma, lakini kwa kutumia mfumo sasa, huo mfumo wa uuzaji na usambazaji wa mbolea ambao unaanza kwa kujisajili na kuuza na kusambaza, vitendo vya kuuza mbolea iliyo chini ya kiwango umepungua sana, kwa sababu sasa hivi tunaweza tukamjua nani ameuza na nani amefanya nini, amenunua.
Kwa hiyo nitoe wito kila mkulima ambaye ana eneo linalotambulika afike atekeleze zoezi. Na usajili unafanyika mahali ambako mkulima shamba lilipo.
Eneo hilo hilo mbolea zinapofika, elimu zinatolewa na wanaotoa elimu ni makampuni kama tulivyo nao hapa sasa hivi.
Kwa elimu hizi ambazo tumepitia, tumeanza kuwaelezea kwamba kuna makundi matatu ya wakulima. Mkulima anayelima anavuna majani, kuna mkulima anayelima anavuna mizizi, na kuna mkulima anayelima anavuna matunda. Kwa hiyo na vile virutubisho navyo anapaswa avijue. Kwa yule mkulima anayelima apate mizizi, kuna virutubisho ambavyo anapaswa avitumie kwa wingi ili viweze kumletea tija.
Serikali kupitia kampuni ya TFC imeshaagiza tani 20,000 kwa wakulima mbolea aina ya DAPU ambayo tunatarajia itafika mwezi huu tarehe 15.
Kwa saizi nimeelewa kwamba naweza kutengeneza mimi mwenyewe dapu kwa kuchukua TSP mfuko mmoja na keni mifuko miwili ikawa dapu.
Simu wamefika hapa wamefurahi mno, kwa sababu inawezekana mbolea zilizokuwa zinauzwa humu mtaani ilikuwa pengine sio bora kutokana na usimamizi.
Usikose kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X, Daily News Digital, Leila Mary.